Imeelezwa kuwa migogoro ya wakulima na wafugaji mkoani Morogoro imekuwa ni changamoto ya kudumu ambapo suluhisho la haraka linahitajika baada ya uongozi mpya unaotarajiwa kuingia madarakani kwa kipindi hiki cha mwaka 2015. Rai hiyo imetolewa na mgombea wa ubunge jimbo la Morogoro Kusini Prosper Mbena wakati wa mapokezi katika ofisi ya kata ya Mngazi alipokuwa akisaka wadhamini ili aweze kugombea ubunge jimboni humo, ambapo amesema changamoto kubwa ya wafugaji na wakulima inawaathiri na wananchi wengine, hivyo yupo tayari kuishughulikia na kuhakikisha inaisha kama akipewa ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo hilo.
Hili la wafugaji na wakulima linanikera sana. Nimelikuta sehemu nyingi. Halionyeshi taswira nzuri ya watu wanaopendana, watu wanaoshirikiana. Kwa hiyo hilo mimi binafsi nitalisimamia.
Makuu sasa yarudi Mvua pale, watu wawe karibu na makao makuu. Hili alisema hata waziri mkuu, haiwezekani kuone ni kwamba watu wanakaa wako Morogoro halafu wanasema wanaongoza vijijini. Mnaongoza nini vijijini? Ni yale yale ya kawaida ambayo tumeshazungumza tokea kikao cha kwanza mpaka kikao cha pili na kikao hiki.
Kwa upande wao, wakazi wa eneo hilo waliomlaki kwa shangwe na vifijo Prosper Mbena wamebainisha kukabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo ukosefu wa maji na migogoro ya wakulima na wafugaji, huku nishati ya umeme kutofika kwa wakati katika eneo lao, sambamba na ukosefu wa ajira kwa vijana, jambo ambalo linasababisha vijana kujiingiza katika vitendo viovu.